Watu wengi wamekuwa na matatizo ya kichwa cha kuuma sana, kipanda uso na kichwa kinachouma katikati ya ubongo. Kwa hiyo watu wengi hawajui tiba gani halisi asili ya kutuliza maumivu makali ya kichwa. Sasa leo tunakuletea dawa yako ya kichwa ambayo ni ya asili kabisa, isiyo na madhara yoyote, na utaacha kutumia Panadol ambapo wengi wamezoea kutumia kwa sababu zina madhara. Kuwa kutafuna mbegu 10 hadi 12 za lozi kunapooza kutuliza maumivu ya kichwa kwa muda mfupi kuliko kutumia aspirin au Panadol. So usitumie Panadol, tafuna tu mbegu 10 hadi 12 kwa siku za lozi pale unapohisi kichwa kinauma. Pia lozi ni dawa nzuri ya matatizo ya kumbukumbu na inawafaa hasa wazee wenye matatizo ya kupoteza kumbukumbu. So kama una mzee wako pia ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, mshauri atumie mbegu za lozi kwa sababu hizo pia zinamwezesha kurudiwa na kumbukumbu. Na hata watoto pia wasiozingatia masomo shuleni, mbegu za lozi zinawasaidia wana uwezo mzuri zaidi wa kukumbuka mambo. Kwa hiyo inawasaidia pia kuwa na performance nzuri shuleni. Na kwa vijana, I mean girls and boys, wanakuwa na mifumo yao, mifumo ya uzazi. So kutumia mbegu za lozi inasababisha kunaboresha mifumo yao isiwe na tatizo la ugumba na mambo mengine. So kama una matatizo yaliyoainishwa hapo juu, yani unasumbuliwa na kichwa, unasumbuliwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, au una mzee ambaye ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, mshauri atumie mbegu za lozi 10 hadi 12 mara anapohisi kuwa ana hilo tatizo limeanza katika mwili wake, basi hiyo ndiyo tiba yake. Panadol zina madhara sana kama mtu anavyojua kwamba zinapunguza siku za kuishi, so it's better mtu ukatumia hizi za lozi. Kwanza zinakuimarisha kinga ya mwili wako inakuwa active, lakini pia haina madhara yoyote kisayansi na imethibitishwa hivyo na wataalamu wetu. Ushuhuda upo, kuna watu wengi walikuwa na matatizo hayo, lakini sasa hayapo kabisa. Kwa hiyo tunashauri utumie hizi mbegu za lozi kujitibu matatizo hayo yaliyoainishwa hapo juu. Na kama utahitaji dawa hizi zinapatikana, cha kufanya ni kuandika na kontakti zako ambazo sisi tutazishughulikia, na kwa muda husika utapewa tiba yako kwa wakati hususa kabisa. So kama huja subscribe channel hii, unashauriwa kufanya hivyo ili usipitwe na kila dawa mpya ambayo tunaendelea kuileta hapa kwenu. Karibuni.